Kukuelezea wewe uweze kujua na kuweza kufahamu kwa uzuri zaidi, au sio? Huyu ni Bakiry ambaye ni mshikaji au naweza kusema kwamba ni mtu ambaye naweza kusema katika Vumbua Vumbua season ya kwanza huyu jamaa ndo aliweza kuweza kufanya ile kitu ambayo ilikuwa iko poa zaidi, inaeleza kuperform, ilikuwa na Tutu wa TZ kitambo kile.
Yeah man, yeah man.
Tutu wa TZ hivi karibuni nadhani aliweza kuleta ngoma yake hapa, nadhani watoto tutaweza kuisikia kwa uzuri zaidi, na kitu ambacho kilichokuwepo kipo kizuri kwa upande wake.
Sure. Sure man.
Mshikaji alitoa show kali, na mimi kwa mara ya kwanza naingia ndani ya studio ya Swaiba FM 101.9, nilifanya naye interview, nadhani nakumbuka ile Tutu wa TZ nani Bakiry ulikuwa uko pamoja na Tutu wa TZ tulifanya interview, lakini kwamba kwa maswali ilikuwa na kuuliza, nilikuwa na ASJ nakumbuka hapa Sani Jureji, na mimi pia nilikuwa nipo katika mic ambayo ulikuwa umesimama wewe leo, au sio?
Yeah man. Yeah, sure. Yeah. Sure. Yeah.
Na zeni tukaweza kuulizana maswali mengi tofauti tofauti kidesign kama ile pale, ukaulizwa miaka 5 ijayo utakuwepo wapi, na kweli ukajibu swali moja tamu sana, na mimi nikapenda, na kweli naona kuna ujio fulani ambao unakuja nao.
Sure. Kweli. Yeah.
Hii ni nyimbo ndo ya kwanza siku hii ilikuwa ni ndio nyimbo ya kwanza ulikuwa unaiachia, na siku ndio ulikuwa unakuja kuiachia.
Kweli. Yeah man, yeah, niliachia hii hapa. Yeah.
Na vipi sasa hivi mwelekeo, kwa sababu ulikuwa uko kimya sana karibia mwaka mzima, nini tatizo lilikuwa?
Kikubwa kwamba nilikuwa nimetoka, niko town, kuna harakati fulani za maisha kidogo zilikuwa zimeyumba na vitu kama hivyo, kwa nikawa nimerudi Dar kidogo kujipanga vizuri, lakini nimerudi tena Zenji, kwa nimekuja kufanya kazi nyingine kama
Ndio. Na umekuja kufanya nyingine kwa wengine, labda kuwakumbusha huyu ni Bakiry au sio?
kilichokuwa kingine. Yeah. Yeah.
Ni mtoto wa wapi, amezaliwa wapi, historia yako kwa ufupi na familia kwa ujumla, ili tuweze kujua na kuweza kufahamu mengi kutoka kwako.
Yeah, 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 yeah. Yeah, kweli.
Au wengi walikuwa wanajua kitambo hicho, lakini inawezekana kwamba kwenye vumbua vumbua wamesahau, lakini ukawakumbusha wakakujua wewe ni nani ndani ya mwaka mzima.
Yeah, wamesahau labda hivi na vitu kama hivyo kweli. Yeah, kweli. Yeah, mimi naitwa jina kabisa full au sio?
Ndiyo, ya jina full.
Naitwa Bakari Muhammad Bakili.
Ndio.
Mimi ni mtoto wa tatu katika familia ya watoto watano, au sio?
Ndio.
Ya pande fulani za Keko ndo nilipozaliwa Temeke.
Sasa.
Nimekulia pale, nimesoma pale, kila kitu pale. Kwa pande sasa hivi tukawa pande fulani za Tabata na vitu kama hivyo, lakini ndo kimaisha maisha nipo Zanzibar hapa natafuta kutia tumbo likae sawa na vitu vingine viende sawa.
Okay, kwa nini umeamua kucheza music kwa ujumla?
Yeah. Wanasema maisha popote, na mimi mziki unaishi na mimi.
Sasa. Ndio.
Kwa unapofanya harakati zangu ndo mziki utakapokuwepo. Kwa hiyo kwa sasa hivi nafanya issue Zanzibar za kimaisha na vitu vingine tofauti na mziki, unajua?
Ndio.
Ili maisha yaende, mziki upo kama upo, lakini kuna vitu ambavyo mimi nafanya ili maisha yasogee.
Sasa.
Nafanyia Zanzibar kwa maisha zangu ziko Zenji, kwa hiyo inabidi na mziki niufanyie hapa nilipo sasa.
Okay.
Yeah man.
Na kuna tofauti gani kazi kwa kazi ukifanya ndani ya bara pamoja na visiwani?
Yeah.
Kuna utofauti gani mkubwa ambao uliweza kuwepo
Utofauti kwenye mastudio, utofauti katika kazi kama hivi.
katika kazi kama hizi ambazo tunakuwa tunafanya? Labda kuna ya maproducer kule na maproducer huko, pamoja na muziki kwa ujumla kuinuka kwa kiasi gani na mwamko uko vipi kwa ujumla?
Mziki kwa jumla. Yeah. Yeah. Hiyo inajulikana kwamba mwamko uko tofauti kidogo, bara wako juu, huku pako kidogo pako chini.
Ndio. Nini inasababisha?
Na hii ni unajua hichi ni kisiwa, watu wachache, alafu kuna maadili fulani ambao wapo huko kidogo na mziki anakupa huko mbali.
Sasa, ndio.
Unajua kama katika kidini mziki haukubaliki. Yaani hilo swala liko wima na liko wazi.
Sasa.
Na huku watu wamebase sana kwenye dini na imani kama hivyo.
Dini.
Kwa hiyo obvious mziki utakuwa huko chini. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo viko natural.
Okay. Na nini tufanye ili tuweze kufikia level fulani ambayo ya muziki?
Kwa hiyo sasa hivi
Njia zipi ambazo tuweze kufanya ili tuweze kufikia pale ambapo tunaona wenzetu wanapokuwa wanafika?
njia ni support. Unajua support inapotoka kwenye jamii, jamii ikubali watu wanachokifanya, kwa sababu muziki ni business, watu wanapata ajira, umeona, maisha yanasogea, tunaona watu wanavyo move on katika muziki, wanapofanya fresh.
Ndio. Sasa.
Kwa hiyo jamii ikubali tu kwamba watu wanatafuta maisha humu, waelewe tu kwamba watu wanahaswa, wape support, game itakuwa iko poa, hamna kingine.
Mtu akisema Bakiry ni nani?
Bakiry ni mtu mbaya.
Kivipi?
Si unaona mavitu yanayofanyika au yaone? Sio mtu wa kawaida.
Huyo ndo Bakiry, sio mtu poa, anakuambia Bakiry ni mtu mbaya kinoma noma.
Yeah man, sio mtu poa, eh. Sio mtu mzuri.
Na Bakiry, tunaona vipi kwamba tayari labda kuna arrangement zozote kuhusiana na wewe kuweza kuwa na baby mama hivi, hizo habari hizo tayari zipo bado ndugu yangu?
Yeah. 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 Unajua kiumbe kama kiumbe lazima awe na mwenzie ili mambo yaende.
Sawa sawa.
Mjomba nilimsikia bwana anakuambia kesho atafanya vitu fulani, atakuja na mtu mmoja mzito.
Yeah.
Matata.
Au sio? Inawezekana akawa amejaliwa ile nini ya kudumu wanaita.
Matata.
Tayari yani.
Ana ile kitu ya kudumu ile.
Na ndugu yangu sasa kumpeleka.
Ya kudumu.
Kuna sijui na wanasemaga sijui kuna nani umejaliwa nini ya kudumu ile. Bahati ya kudumu sijui.
Bahati ya kudumu eh. Bahati ya mtendeni. Bahati kaanza kupata hivi karibuni.
Ile ya kudumu kuna Wanawake wamejaliwa vitu vya kudumu.
Yaani hapo umemwacha anafikiria.
Wo wo wo.
Ah, no.
Ah.
Jamaa ndo kama anavielewa hivyo vitu.
Huyu vitu ndo anavielewa sana.
Navielewa sana.
Yeah, sure.
Kwa sababu ni homa, homa. Kwa upande wake ni homa, homa yake.
Homa yake, homa yake.
Na kwa sababu kamtaja sana leo.
Kweli.
Ya design kama hiyo hapa. Lakini vipi ni upo eh? Ah bana, ni vizuri sana tunafurahi.
Ni swala liko wazi tu, kawaida lazima awepo.
Okay. Ni zawadi gani kubwa ambayo uliweza kumgea girlfriend wako mwishoni, yani zawadi kubwa ya mwisho kumpa girlfriend?
Yeah, man. Ya mwisho kabisa yani ya kufungia mwaka top top.
Yeah. Yeah, yani top top ambayo ya kufungia mwaka yani zawadi ulompa, yes.
Top top. Hiyo kubwa. Na nikumwambia kwamba nampenda sana, kuna mwingine kama yeye.
Au sio?
Yeah, man.
Mtu gani ambaye unahisi uweze yani kapita siku bila kumpigia simu?
Mamangu mzazi msee, yeah, nampenda sana.
Mamako mzazi. Haiwezi kapita siku bila kumpigia simu.
Da, nampenda sana.
Mbona wengine wanasema mimi demu wangu, sijui mke wangu.
Hamna, unajua hakuna mwanamke mzuri kama mamangu duniani.
Yeah.
Naamini hivyo.
Ni kweli?
Yeah, man. Nakwambia ukweli.
Kwa nini unasema hivyo?
Mama mzuri, mamangu mzuri. Unajua uzuri ni kile kitu ambacho kinakuthamini, kinakufanyia mambo makubwa sana.
Ndio.
Yeah, mamangu ananifanyia vitu vingi kwa na mwanamke pekee mzuri katika maisha yangu.
Na hii nyimbo ambayo inatengenezwa hapa inaulia sasa hivi ilitengenezwa katika producer gani alihusika sasa hivi?
Amefanya Mr. T Touch mwanzo mwisho ya.
Mr. T Touch.
Bitu amegonga watu wawili, amegonga Mr. T Touch na mdogo wake Sam Touch.
Sam Touch na Mr. T Touch.
Yeah.
Ah.
Mr. T Touch na mdogo wake anaitwa Sam Touch.
Hapa
Na pia producer.
Wote ni maproducer.
ushe kufanya kazi kutoka hapa nyumbani Zanzibar.
Hapana, sijai kufanya kazi.
Why kwani uje kufanya kazi hapa Zanzibar?
Na harakati za kufanya kazi na Masi wa Caribbean, anaelewa ya kitu.
Ah, suni jamaa yupo hapa anategea sikio.
Yeah, soon yeah, na mzigo unafanyiwa harakati fulani hatari.
Heavy. Eh bana.
Yeah.
Afu wewe unaonekana mtaalamu wa kumix mix ma producer yani.
Ma producers.
Yeah, kwa nini unapenda hii kitu?
Yeah. Anapenda kwa sababu unajua mimi napenda kufanya kitu kizuri. Kwa hiyo na kitu kizuri akifanya na mtu mmoja pekee.
Ndio.
Na yeah, najua watu wafanye combination, wa share nini, wafanye ideas tofauti, kinakuja kitu kizuri.
Wana get idea.
Alafu na pia mimi napenda tu kumix, yani ili nipate kitu kimoja. Ila Masi sasa hivi nafanya naye peke yake.
Masi unafanya naye peke yake sasa hivi.
Nitamaliza naye Masi mwanzo mwisho, na kutakuwa na mtu mule ndani ambaye anaeleweka kidogo, itakuwa ni featuring ngoma fulani hivi.
Ah, kwa hiyo ni surprise kwetu sisi ambao tusio kuweza kufahamu.
Ni surprise kwenu nyie msioelewa, yeah.
Eh bana, huyu bwana ndio Bakiry, ni ndugu yetu kabisa kutoka pale hapo jirani zetu, lakini ni kazi zake zote za muziki anafanyia hapa ndani nyumbani Zanzibar, na ni mwanaharakati mkubwa sana, mtu ambaye anafanya vitu vikali na ni mtu ambaye anatupa support kubwa sana.
Sure. Yeah. Of course. Yeah.
Vipi, unamjua MK Record?
MK namsikia.
Unamsikia?
Yeah, namsikia.
Hujawahi bado kumgundua huyu jamaa au kumuona?
Hapana, hapana. Na ila namsikia kwamba anafanya music na vitu kama hivyo.
Je, vipi kesho tutakuwa na wewe pale maeneo
Sina compliment yangu imebakia moja hapo. Sinapewa mimi hapo.
Ah!
Mimi najibu maswali mengi sana ujue.
Pro. Angalia watu wameshinda maswala, wamekosa rafiki yangu kwa compliment.
Ndio hapo nimejibu mengi huu.
Haya wewe da.
Nitakuwepo.
Sasa mimi nikutundike swali.
Akausha man. La complimentary.
Ah, no, mimi nataka nikutundike swali.
Ah.
Anataka swala compliment.
Nikajua complimentary. Complimentary nipewe tu.
Kakimbia wewe sasa.
Sasa yani ukisikia mtu anatengeneza show ama show ambayo sisi tumeiandaa ya Tamtam Bendi, wewe baada ya kusikiliza ile tangazo ulikuwa unatamani nini?
Yeah. Yeah. Sure. Katika Tamtam Bendi. Kuna vitu vingi mmetaja ujue.
Ukiona.
Kuna mambo ya kupewa zawadi, mtu akipendeza.
Sasa.
Kuna sehemu fulani ukasema sijui kuna mtu anatoa mke.
Ah, ah.
Umeona? Vitu vingi hivi vitu vya kupendeza.
Ah, wewe unapoamie. Wewe unapoamie na Big Sada.
Mke wako wewe.
Oh, ugomvi, oh, ugomvi, oh.
Na vitu vingine tukaambiwa kwamba kutakuwa na show kali.
Ndio.
Ya, kuna watu wengine wataperform.
Show kweli kali, show ya kibabe.
Kuna baadhi ya wasanii wengine wataenda kuperform pale.
Share kijana.
Kwa mimi nikatamani niende nikaangalie kutakuwa na nini, watu wanafanya vitu gani, utamu yani utakuwa
Yeah.
Na mtoto umpate umo umo.
vipi. Kwa sababu kitu kingine kinaitwa ni tamtamu.
Yeah, tam tam.
Kwa nikaangalia utamu
Kama jina langu hivi.
Utamu kujilamba.
wenyewe utakuwa unamwagikaje yani.
Kujilamba bendi. Utamu.
Yeah man. Kwa mimi nitakuwepo mapema kwa sababu complimentary mmeshanipa. Basi mapema tu nitakuwepo.
Ah.
Hivi Bakiry, zaidi hapa kwa Zanzibar unaishi wapi?
Mimi naishi pande za Ambweni hapa, sio mbali. Niko jirani sana na hapa.
Zambweni, sio mbali. Ah, jirani na mimi pale. Ah, jirani yangu.
Yeah man, jirani sana.
Kitu gani ambacho kipendi pale maeneo ya Mbweni Omboi pale?
Ah, pale hakuna, pale pametulia, mtaa ule una shida ujue ule.
Pametulia kimya kimya.
Mchana unalala.
Yaani shida
Kwa sehemu nyingine unalala mchana mwanangu. Unaweza kukaa mama Somali mwanao sio fanyaje? Yaani shida, huwezi kulala. Lakini pale unapumzika, hakuna yaani kelele za ndege. Kama mzuri sana.
Hebu naomba nitajie sifa tatu za McQueen video au video vixen ambao unazozijua wewe.
Kwanza anatakiwa awe mtoto mkali, au sio?
Ndio. Sasa.
Pia anajua kuvaa, yani anajua kutokea.
Ndio.
Ushanifahamu? Alafu kitu kingine haogopi kamera, yani anacheza na kamera vizuri.
Au sio?
Ushanifahamu? Alafu anakuwa mjanja na vitu fulani vinatokea yani vya kijanja zaidi, yani vinafanya Video inakuwa iko poa zaidi.
Okay.
Na kitu nataka uniambie kitu ambacho hauwezi kukisahau Katika maisha yako, ni katika mahusiano, labda umekaa na baby mama wako.
katika maisha yako.
Kuna kauli ambayo ikaa mbaya, yaani alitamka mwisho wa siku ukahisi kama mbona kama kanishusha thamani hivi yani.
Yeah.
Hivi unakumbuka kauli gani ambayo alitamka?
Yeah.
Sometime mimi nishawahi kuambiwa na mwanamke wangu mara ya kwanza wakati nipo klasi, niko sijui primary hivi, unajua zile.
Kwa mfano, kwa mfano.
Sio kwa mfano, hiyo live.
Live.
Mapenzi limeanza muda ili, eh?
Niko primary.
Huyu kaanza zamani, ndio maana anapenda vitu vingi. Sio mtu wa kawaida huyu.
Yaani mademu mademu tu. Yaani mademu tu.
Yaani nakumbuka siku hiyo.
Huyu ukigusa pointi ya wanawake anabadilika.
Acha hizo, acha hizo.
Ah, tuendelee.
Yaani siku hiyo nimekaa mwenyewe, nakula kula nini kama bebe sikia basi njole tupige maswaga nini.
Hapo mpo shule hapo.
Hapo tuko shule, alafu unajua
Ngoja ngoja, tam tam, acha tusikitike.
Bwana mtanifundisha vitu vya ajabu.
Unajua kuna kipindi mnafanya pepa.
Tam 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 tam. Acha tusikitike.
Inabidi nifanye tu
Kuna
Shule.
maana kuna
kipindi kile so mapenzi hivyo.
Shule, umefanya mapenzi shule? Mapenzi haya.
Ah, okay.
Umeelewa?
Yeah.
Mamako apata katupa hela kumbe.
Smart nyamaza.
Acha tu, acha nisikitike. Hii ni swaga mpya, acha tusikitike.
Yeah.
2018 jipange.
Hey!
Ndugu yetu.
Hivyo sasa
Acha nisikitike.
Mhm.
Haya, uliza swali.
kipindi kile wakati nipo primary
Yeah.
Ai ai ai.
nilikaa na bibi wangu.
Na girlfriend. Acha nisikitike.
Wakati unafanya pepa mnarudi sasa.
Kwa sababu gani wewe uweze ukafanya mapenzi na shule? Acha nisikitike.
Mnafika kipindi kwa hamsomi kwanza, inaweza kufika siku 2, wiki 3 au wiki moja.
Acha nisikitike. Acha nisikitike. Da, mapenzi bado mtoto.
Smart. Ushasikitika.
Ah.
Sasa unajua mnakuwa msomi labda wiki moja mnakaa mtu na mpenzi wake hivi na hivi.
Yeah. Yeah.
Mimi nakumbuka aliniambia mwanangu baby nikwambie kitu kama kanichapia hivi.
Yeah.
Leo sijui hujapiga mswaki kama hivyo yani.
Hii ilikuwa kama yani.
So kama yani hivyo, yani uhakika.
Kwa kuna kaharufu kalikasikia kanatoka mdomoni.
Aliniambia bwana hujapiga mswaki leo.
Subiri nikwambie, unajua kwa nini nakwambia hujapiga mswaki? Ulikula kisamvu usiku kupiga mswaki.
Sasa mimi nataka unitajie kauli mbaya ambayo mpenzi wako unaikumbuka hautoweza kuisahau.
Yeah.
Ikawa mbaya afu ukajisikia vibaya alitamka siku hiyo.
Kati. Au sio? Da. Mi kauli moja kwamba kuna siku aliona message fulani ambazo si nzuri kwenye simu yangu afu akaniambia wewe malaya sana. Yani ilitokea akaongea hicho kitu. Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho yani mimi mwenyewe sikupenda, sikutarajia kama anaweza kuniambia neno hilo, afu baadaye aka apologize sana, akaomba sana misamaha kwa sababu aliongea vile kutokana na hasira aliyokuwa nayo.
Tabia gani ya utotoni zamani ulikuwa unaifanya? Labda wizi nini, kikojozi?
Mimi hapana. Da, nilikuwa napenda sana kucheza kwenye miembe nini. Sana.
Na hapa ndio maana nikaona kofi hivi.
Kama alama hivi, hii yani mida mitimtim za timtim za kitambo.
Tamu. Udemu wake alivyomfanya. Wacha tusikitike.
Yeah, sure.
Hiyo mbaya sasa, kuambiwa hivyo kawaida.
Unajua yeah, kwa sababu ni kitu fulani kama hasira ilikuwepo na vitu kama hivyo, ni real. Kwa hiyo kakuta yeye afu naye mwenyewe sio mtu akawa anakufeel ile mbaya yani, afu anaona vitu kama yeye kinoma noma, afu ndo kakuelewa.
Kinoma noma. Afu mpalamia miembe.
Kakuta wewe kiazi, umeona ni kwamba ile mbatata alafu unamletea mbatata.
Kwa haujawahi kujikojolea labda kitandani?
Ah, sikumbuki ya.
Ukaimbiwa ile nyimbo kindumbwendumbwe.
Yaani katika
Kindumbwe ndumbwe
Maana Smart nakumbuka
kwa akili zangu hizi
charia,
Smart
nilizokuwa nazo.
kindumbwe ndumbwe charia.
aliwahi.
Yaani ile kipindi hiki ambacho na akili zangu
Smart aliwahi.
Ulikuwepo enzi
yani
Smart aliwahi.
zangu wewe. Mtoto ulikuwepo wewe, unajua. Sema ndio vile baba na ndevu bibi.
Smart wewe, kuna kitu nakupenda sana unacho. Kuna kitu Smart unacho. Kila kitu unaweka kama historia. Sawa? Na maisha ya kwenu ushawahi kuniambia kwa babako kile ulichokuwa unakifanya na kirekodi.
Nishakuhadisia.
Na ndio maana ukaweka kwa kuambukiza YouTube na kila kitu unachokifanya unakitupa YouTube. Unaona?
Na record.
Eh? Una rekodi.
Na record.
Kwa hiyo chochote ambacho kinachomhusu Smart kipo kwenye YouTube.
Sikia nikwambie. Hapa umeniuliza swali kuhusiana na mimi mzee wangu, au sio? Kitu ambacho kilichokuwepo, mzee alikuwa anaweka record, si ndio?
Ndio.
Record alikuwa anaweka. Mimi bwana mdogo tu nilikuwa napenda radio cassette.
Aha.
Nadhani hata ukiangalia
Na haya niliona kwenye YouTube
licha ya YouTube kwenye Facebook yangu nilikuwa napenda zile radio za cassette, na pia leo nilikuwa nipo katika photoshoot pia nimepiga nayo hiyo radio. Yaani ukumbusho kama nilikuwa napenda hiyo radio, au sio? Mzee alikuwa na cassette zile ana rekodi sauti ile ukiongea nini anakuongelesha unaongea maneno nini kitambo hicho.
Kipindi kile.
Hiyo ilikuwa ni mwaka hiyo miaka ya 80.
Si alikuwa anajua kama utakuwa mtangazaji?
Ya miaka 80 si anaelewa. Mtoto unajua kipaji mzee anaona. Ya, kwa sababu anaona.
Hata kujikojolea pia kipaji.
No, hapana, sio kipaji. Kujikojolea sio kipaji, ila kujikojolea ni ujinga tu, kucheza sana.
Hamna yale matokeo yani.
Yaani lakini kuna tokeo nyingine ni ugonjwa mtu anakuwa nao.
Matokeo yani.
Kwa hiyo unapokuwa unasema huu si kujikojolea, kuna wengine ni ugonjwa. Sasa kuna movie tunaikumbuka ya aliact mwanadada huyu.
Yeah, sure.
Ya nani anaitwa Binti Kikojozi.
Binti Kikojozi nini
Ile nilikuwa si kwamba yeye anapenda, ila yule ni ugonjwa hawezi kupona.
Da, unapata demu afu anajikojolea mwamba.
Hiyo ni ugonjwa kwa sababu kuna vitu vingine,
Mtihani unaita
Mara
kuna vitu
wenyewe.
anakusingizia wewe umekojoa.
kuna vitu ambavyo haviishi. Yule alikuwa Aunty Ezekiel ndio aleti ile movie. Hivyo vitu haviishi mwilini. Si umeelewa? Yaani katika yani unajaribu kuona nini, lakini mwisho siku doctor anakuambia bwana inabidi uvae Pampers.
Kuna migonjwa mizito mizito inaitwa kama mifestula minini, si unajua vitu kama hivyo go.
Ehe, magonjwa ni mengi. Na ndio maana madokta wanakuja wanaelekeza.
Maradhi yapo yani, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo hujawahi kujikojolea?
Kujikojolea utoto sijawahi kujikojolea.
Utotoni hujawahi?
Utotoni wakati huo sijitambui.
Yaani wewe mwanangu mimi sikuficha, umesikia? Ngoja kwanza.
Sijitambui, huko sijitambui.
Yaani kipindi hicho yani hakuna aliyopita hivyo, unajua kweli.
Ehe, hakuna ehe. Hapo sijitambui sawa, lakini najitambua sasa nikajikojolea.
Aliyopita hivyo hakuna ujue. Yaani aliyopita free hapo. Hapo kama hivyo mimi namuona muongo.
Kasema hivyo, wewe ni Bakiry tuko naye humu ndani bamba tu bamba kidesign kama hapa inaonekana poa zaidi.
Yeah. Sure.
Tunazidi kusogea sogea, muda umezidi kututupa mkono kinoma noma, lakini ndugu yetu anatoka kumpeleka tuko bamba tu bamba na wewe na sana tusikilizia kwa uzuri zaidi. Sasa kilichokuwepo, wacha tuanze tukasikilize ngoma yake ambayo kutuletea siku ya leo hapa ndani, au sio?
Yeah. Sasa kama nitembee kwanza hivi hapa na nikatembea.
Itabidi wakati mimi na Loli wanasema kamera lole
Au sio?
Cha msingi, cha msingi, cha msingi.
and action. Itabidi
Komeshe tu, you're my baby, sweetie. Unaipsika zinapanda bei, unawadatisha wakataki.
chop. Hatari sana. Ni mzigo mpya kabisa ndio unafunguliwa na kwenye magenda yake.
Bwana wachie ngoma zisikie.
Usiku leo ndani ya Swag FM 102.9 kwenye beat zone Kijanja.
Yeah.
Alright kabisa. Tunakuwa tunaenda hivi. Chap haraka kama mwalimu zangu tunafanyaje sasa?
Yeah.
Ni wakati wa kuisikiliza ngoma mpya.
Yeah.
Tunaifungua leo sasa hivi, tunaichana kutoka kwenye makaratasi yake mpya. Ni wakati wa ngoma mpya.
Yeah. Nikomeshe tu. You're my baby, sweetie. You're my baby, sweetie. Unaipsika unapanda bei, unawadatisha wakataki. Baby, I miss you every day. Churu churu chuchu, kiuno mfupa laini, umejawa maini, wakikutazama faini. Churu churu chuchu, I've never seen before, baby. Nimedata be slow. Ooh, ooh, ooh. Nikikutazama naona uzuri wako kwenye mboni. Baby nimelewa, mi wengine sioni. Baby, you my sweetie.
What time?
Baby, you my sweetie.
Chop chop chop.
Nikomeshe tu. Nikomeshe tu. You my baby, sweetie. Nikomeshe tu. Nikomeshe tu.
Baby baby.
Sweetie.
Woo! Aha! Popolalila. Chop chop. Twende sasa.
Hola hole.
Amsha popo. Oyo oyo.
Hola hole.
Weka. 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 Twende sasa.
Hola hole.
Chop. Weka.
Mi namba ila kwako najiramba, umenibamba unavyotupia pamba, unanifanya nijione niko Ulaya, zile dhiki zipotee, nijione niko sawa, ina machuma tembere inoge, twende sawa, mami nipe nikupe, niponde kwaya kwaya.
Wacha.
I've never seen before, baby. Nimedata be slow. Ooh, ooh, ooh. Nikikutazama naona uzuri wako kwenye mboni. Baby nimelewa, mi wengine sioni. Baby, you my sweetie. Baby, you my sweetie. Nikomeshe tu.
Oh.
Nikomeshe tu, you're my baby, sweetie.
Nikomeshe tu, baby,
Nikomeshe tu, you're my baby, sweetie.
Get it, get it, get it, get it. Ah. One time, one time.
Hola, hola.
Woo!
Hola, hola.
Hola, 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 twende.
Hola, hola.
Oya, umo, jump.
Oi. Hola, hola.
One time, one time, one time. Ah, Wanacheza.
Hola, hola.
Aya. Hola, hola. Mama, mama, mama. Amsha popo.
Hola, hola.
One time, one time, one time. Ah, chop, chop, chop.
Hola, hola.
Wanaitwa Azia Chap bwana, kama kawaida. Inakuwa poa zaidi huyu jamaa ndio anaitwa Bakiry, nadhani mziki umeweza kusikia.
Yeah, man.
Omuntati tunaamsha popo kinoma noma, lakini sio mbaya. Utapita katika ukurasa wetu wa YouTube channel unaandika Smart Purple Smart Chap TV, then unaweza kuona kila kitu kinachoendelea humu ndani. Nadhani mshikaji umeweza kumsikia nini ambacho anachoweza kukiimba, kitu ambacho kilichokuwa kiko vizuri zaidi. So mbaya kwa upande wetu sisi kiko poa zaidi. So mapokeo nadhani unaweza kuyasikia design kama hii hapa. Mzigo nadhani umeweza kuelewa kidesign kama hii hapa.
Yeah.
Tutaugonga tena kwa sababu ya kuweza kusikia vizuri zaidi. Tunaenda na Bakiry hivi yani. Tunafanyaje? Tunakukupeleka. Twenzetu mzee baba chap hivi yani. Oh! Ah.
Walisikia au sio?
Woo!
Tuliacha huyo.
Woo! To the left, to the right. Nikomeshe tu. Nikomeshe tu. Nikomeshe tu. Sweetie.
Kiuno mfupa laini, umejawa maini, wakikutazama faini, churu churu chuchu. I've never seen before, baby. Nimedata slow. Ooh, ooh, ooh. Nikikutazama naona uzuri wako kwenye mboni, bibi nimelewa, ni wengine sioni. Bibi, you're my sweetie, baby, you're my sweetie.
Ulo.
Nikomeshe tu,
Oyo.
nikomeshe tu, you're my baby, sweetie. Nikomeshe tu, nikomeshe tu, you're my baby, sweetie.
We!
Hola, hola. Hola, hola. Mi namba ila kwako najiramba, umenibamba unapotupia pamba, unanifanya nijione niko Ulaya, zile dhiki zipotee, nijione niko sawa.
One time. Oyo, oyo. E bana da design kama yapo ni kwa poa zaidi kwa tena koko pia wewe ambao unatusikilizia kupitia 102.9 au sio?
Never seen before, baby.
Wewe ndo Bakiry mwenyewe.
Nimedata bislo.
E bana da ilikuwa nacheza kinoma noma hapa ndani.
Nikikutazama naona uzuri wako kwenye mboni.
E bana.
Bibi nimelewa, mi wengine sioni.
Oni.
Bibi, you're my sweetie.
Okay. Nadhani unaona na hema kucheza huko jamani.
Baby, you're my sweetie.
Okay, moja kwa moja tunaenda kupokea simu yako msikilizaji ambao unatusikilizia kupitia 102.9 Beat Zone Kijanja ndio kwa 1 design kama hapa ni poa zaidi kwenda koko pia. Tunaenda kupokea simu sita za chap kwa haraka, utuambie nyimbo mapokeo yake ni vipi kwa upande wako, unaionaje ngoma? Alafu then kama una swali unaweza kuuliza hapo ni kwa poa zaidi. Msikilizaji kwenye line, hello. Hello. Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi?
Vipi Smart Papola Lila?
Kama kaa kama dawa rinazi mpunga kitenesi design kama hapa, naongea na napiga simu kutoka wapi best?
Chap 218 mwangu jipange.
Jipange! Tunasikitika, tunasikitika.
Ndio hivyo unafanya mapenzi mwanangu. Eh bwana, si mwingine Modi Flavor kwa pande za kuona kicha matumizi kempu ndio chama langu.
Kama kaa kama dawa, uliza swali lako mzee baba katikati hapo baba.
Asante Sana mimi bwana, mimi na ushauri, sina swali, simtoangi lo simchachu.
Ndio.
Eh bwana, mimi nampa ushauri.
Sawa sawa.
Mshikaji anajua kuimba fresh, nimekubali kwake, ila mpaka sasa hivi sipati picha kwamba ninapowaona hao wasanii wanakuwa wanatoka Dar alafu wanakuja kurekodi huku. Alafu huku kweli ngoma zinakuwa kali, lakini sasa mimi nashangaa kwa nini mtu asiishi kwanza kurekodi kule kule, lazima yari kuja tafuta, anajari kuja tafuta studio za huku huku. Hebu niambie kitu gani hasa kinachofanya ni maana ilikuwa nini ni mtu ushauri, lakini naona limekuwa swali humo humo yani.
Haya, poa, ina mbwa, ameshakusikia. Umeelewa swali ile?
Ah, amesema kwamba tunatoka Dar kuja kurekodi huku.
Lakini Ngoma umefanyia nje.
Mimi ngoma sijafanyia huku hii. Hii ngoma nimefanya na Shady Clever, ngoma nimefanya Dar au sio Ban Record na Shady Clever producer mkubwa. Amefanya ngoma nyingi za Mondi, kafanya ngoma na Davido Mondi, kafanya ngoma ya Mondi na Mondi na Neo, au sio?
Shady Clever.
Yeah, Shady Clever ni producer mkubwa.
Yani kwa swali lake nahisi alijua hii ngoma amefanyia huku.
Sijamuelewa. Yeah, Hapana, sijafanya.
Yeye alijua amefanyia huku. Kwa sababu tulikuwa tukiitambulisha ngoma, tulitambulisha ile ngoma ya mwanzo.
Yeah, ngoma ya mwanzo pia nimefanya na Mr.
Ndio nilikuuliza maswali ndio ukasema ya T-Touch ndio alikuwa mhusika.
T-Touch. Umeona, hajafanyika huku pia.
Okay, na ngoma ya pili sasa, hii ngoma ambayo tutakayofuata ndio umesema kwamba imetengenezwa kwa Masi.
Yeah, ngoma nitafanya kwa Maso Caribbean na nitafanya collab na mtu wa huku, unaona?
Okay.
Yes, msanii wa huku. Kwa lazima niwape shout out ma producer wa huku.
Okay, msikilizaji kwenye line, hello.
Yeah.
Hola hola.
Hola hola. Twende. Hola hola.
Hola hole.
Oyo. Chap chap.
Hola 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 le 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 le.
Hola hola.
Hola hole.
Aya.
Huyo
Oyo mzee baba, niambie chap chap kwa haraka kama mwalimu zama naongea napiga simu kutoka wapi?
Modi Star kutoka VIP Bubu.
Au sio mzee baba? Vipi mapokeo ya nyimbo kwa upande wako?
Hole. Hola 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 hole le le le.
Aya. Eh?
Hola hole.
Na namjua mshikaji na namkubali mno mshikaji Basili.
Pamoja sana man.
Ndio.
Vile vile huyu mshikaji anajua kuimba, lakini
Yeah.
Ndio.
nampa ushauri akishirikiana na kuna msanii hapa Zanzibar anaitwa B-Voice huyo.
Nipe baba.
Divorce.
Divorce. Okay.
Anavyoimba yeye na B-Voice hawana tofauti.
Wanaendana kabisa.
Okay.
Yani wanaendana, akinitazama ndo vile vile.
Okay.
Kwa hiyo
Yeah.
Umo umo yani. Mule mule. Okay.
ajaribu kushirikiana naye, huo ni ushauri tu kwa hapa baadaye.
Tuko pamoja.
Okay, fresh na mbwa mwanangu mwenyewe design kama hapa ndio kupokea simu ya tatu msikilizaji kwenye line.
Hamna noma mwanangu, poa.
Hello.
Hello,
Yes, naongea na napiga simu kutoka wapi?
naongea na Happy kutoka Kiomba Mvua.
Ah, Happy kutoka Kimbamvua, niambie vipi pande hizo show show sio?
Oh, niongee naye mimi huyu.
Nimeisikia hola hola.
Oh, chafu hivyo da.
Hola hole.
Wanaonekana mapokeo ni mazuri sana kwa upande wako, sio?
Alafu unajua na mimi nilikuwa nataka complimentary, lakini kila nikipiga simu iko busy.
Yeah.
Kila simu nikipiga, yani mpaka nimeikosa complimentary hivi hivi.
Si ni mpe yangu huyu.
Du, bwana itabidi huyu nimuulize swali.
Si ni mpe ya kwangu.
Nitakuuliza swali konki.
Ah, basi nionee huruma.
Ah, niko huruma basi. Okay, complimentary yako wewe njoo getini pale. Alafu kama tutakufanya price hivi kama inalelezi hivi alafu unaweza kupata kitu inakuwa vizuri zaidi. Au sio?
Asante sana.
Okay, uliza swali lako kwa ndugu yetu hapo.
Ah, kiukweli nimeipenda tu hiyo nyimbo, alafu nilikuwa napenda kumshauri kwamba asikate tamaa.
Ndio.
Unajua wanamuziki wanakuwa wanakata tamaa mapema, unaona eh?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hiyo aendelee juu chini, yaani kutafuta, unatakiwa ukazane, yaani ile mambo yako yani jinsi ulivyojipangia mwenyewe katika maisha yako ni kwamba nataka kuimba, basi aendelee kuimba na ipo siku tu atatoka kama Diamond, kama Alikiba, lakini mi Team Kiba.
Yeah. Sawa sawa.
Inshallah.
Haya, asante.
Yo.
Yeah.
Yo.
Asante sana.
Okay, free sana nimepokea simu design kama hapa kupokea simu ya nne msikilizaji kwenye line. Hello. Hello.
Halo, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, na ngona napiga simu kutoka wapi?
Unaongea na Bulangu kutoka Mwanapongwe hapa.
Okay.